Lissu ameenda mbali ujue. Lissu hapa mpaka amehoji. Unajua mimi nimeshangaa, sio Chadema sio wakoje. Sio kwa sababu makamu mwenyekiti tena amehoji kwamba hivi nani aliyemwalika Rais Samia kwenye wiki ule mkutano wa Bawacha?
Bale.
Ndo
Anasema afu anasema tutaelezana tunajua huko mbeleni.
maana yake hivi yule anamprovoke mwenyekiti wake, anawaprovoke viongozi wenzake. Yani jambo hili ni la taasisi, yani taasisi, uwajibikaji wa pamoja, mnapanga mambo, yani mpaka rais anaenda pale, we makamu mwenyekiti hujui, alafu mwenyekiti wako yupo, wewe hujui.
Na hii sasa maana yake Mheshimiwa Makalla anatueleza kwamba Lissu alitakiwa ahoji ndani.
Na shida pale.
Yaani aulize kabla
Kabla ya maamuzi, kile kikao cha kupanga kile, jamani tunamwalika rais pale ndio angehoji pale. Au nakosea?
Ndo hivyo.
Maana kutoka
Maana nikishamuliwa jambo tena ukarudi nyuma na taasisi ishaamua ukaanza kusema vinginevyo, collective responsibility hapo.
Mimi ndo maana hata jana nimesema na naendelea kusema Chadema hakuko shwari.
Bwana
Chadema
Hakuko shwari.
hiyo ichukuliwe hiyo.
hiyo ndio.
Hakuko shwari kabisa.
Hiyo ndio headline sasa, Chadema kuko shwari.
Ndio.
Hiyo ndio headline ya leo.
Kuna mgogoro mkubwa, kuna msuguano mkubwa, na ndo maana mashambulizi haya yanaelekezwa juu ya chama chao wenyewe kwa wenyewe, kwamba kuna hela chafu au wanahoji hiki, ni wao wenyewe na majibu wanao wenyewe. Kwa hiyo sisi wala hatuhusiki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.